BenjaminMkapa popote pale alipojiunga elimu ya juu alibaki ni Mkristo wa imani yake. Pale Makerere aliingia chama cha Aksio Katoliki. Chama hicho ni chama cha Wakatoliki wanafunzi, ni chama cha duniani kote. Chama hicho pale Makerere kilianzishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndio alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa chama hicho aliposoma pale. Basi alipojiunga na chuo kikuu cha Makerere alijiunga pia na chama hicho na akajiunga pia na wanafunzi wenzake wote ambao walitoka Tanganyika, yaani Tanzania ya leo. Alijiunga na wenzake hao na wakatengeneza tawi lao vizuri, na hiyo ilisaidia kuwa na mwamko pia wa kisiasa kama alivyoanzisha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndugu zangu, huyu huyu Mheshimiwa Mkapa alijiunga na vyuo mbalimbali vingine kama alivyoenda Columbia kule Marekani na huko Canada. Huko kote alijiunga na kundi la waamini wenzake. Ndugu zangu wapendwa, tunajifunza kutoka katika maisha yake kuwa BenjaminMkapa hakuogopwa na watu ndani na nje ya kanisa. Hivyo hata yeye hakuogopwa na watu wake aliyowatumikia. Aliamini katika usawa wa binadamu wote, katika kuwatumikia binadamu hao katika usawa, ustawi na uhuru wao. Tunajifunza pia kuwa kwa kutunza kanuni za uongozi hatuna budi kuishi fadhila za Kikristo kwetu sisi tunayemwamini Kristo. Fadhila hizo ni zipi? Imani, matumaini, mapendo, sala, haki, unyenyekevu, toba. Kama mnavyoona, akafanya toba ya hadhara, akaandika kitabu chake My Life My Purpose. Toba, uungwana, uvumilivu, msamaha, kujikatalia, uwajibikaji na nyingine nyingi zimebaki kama kielelezo cha kufikia uzima wa milele.